Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, alitoa maelekezo kwamba kuna maeneo yako chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini yana madini ya aina mbalimbali. Kwa hiyo alielekeza kwamba wizara yetu kwa ushirikiano na Wizara ya Madini ifanye tathmini ili kuona manufaa ya kiuchumi tunayapata wapi. Endapo kuchimba madini hayo kuna faida kubwa zaidi kuliko uhifadhi wa maliasili, basi tusisite kuyachimba madini hayo. Kwa kauli yake alitamka kusema kwamba simba na tembo hawali dhahabu. Sasa sisi tumechukua kauli hiyo kwa vitendo kabisa, na hivi leo tumekuwa na kikao na kampuni ya NGM, kampuni ambayo inafanya uchimbaji wa madini kule maeneo ya kanda ya Ziwa. Wameleta maombi ya uwezekano wa kuchimba madini katika mbuga au hifadhi ya Kigosi. Tumepokea maelekezo hayo, tumepokea maombi yao, tunayafanyia kazi kwa kadiri ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili kuangalia, je, tukifanya huo uchimbaji tutapata faida ya kutosha kuliko uhifadhi. Na nimetoa maelekezo wataalamu wa TFS waende huko leo, kesho, haraka iwezekanavyo waniletee ripoti, na ikiwa tayari basi tuweze kutoa kibali cha uchimbaji wa madini ya dhahabu ambao una manufaa makubwa pia kwenye uchumi kwa maana ya kuleta ajira na kodi kwa serikali.
Katika taratibu za uchimbaji wa madini katika maeneo yoyote, kuna utaratibu wa kimazingira wa kuisha maeneo hayo baada ya shughuli zile kukamilika. Hivyo shughuli hizi zitakapokamilika pia katika maeneo hayo, tutategemea mpango huo ambao utawasilishwa na kampuni au wadau hao wa uchimbaji, utasaidia kuhuisha maeneo hayo na tutayasimamia ipasavyo sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na kuhakikisha kwamba uoto wa maeneo hayo unarejea. Na eneo hili ambalo litakalohusika na uchimbaji huu ni eneo dogo kulinganisha na ukubwa wa eneo zima la hifadhi hiyo inayokusudiwa kutolewa kidogo. Maeneo hayo yatakayotolewa yanaweza kuwa na mtawanyiko wa wanyama aina mbalimbali, lakini kwa ukubwa wa eneo hilo tunategemea wanyama hawa kwa namna ya ekolojia ile watatawanyika pia katika na kuchukua maeneo mengine katika hifadhi hiyo, na hivyo hakutakuwa na athari za wanyama hawa katika eneo hili dogo ambalo litahusika na shughuli hizi. Na kabla ya hapo tutafanya pia tathmini kuangalia shughuli nzima hii kwamba haitaathiri uwepo wa bioanuwai mbalimbali za wanyama na mimea katika eneo hilo. Na shughuli hizi zitasimamiwa kwa mujibu wa taratibu za sheria ya misitu, lakini sheria nyingine za mazingira hapa nchini, ili kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli hizi zote zikiwa zinalenga kutoa rasilimali ile na kuhakikisha kwamba rasilimali ya uhifadhi inabaki kuwa salama.
Sisi tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi aliyoutoa siku ile wakati akiapisha makatibu wakuu. Alieleza vitu vizuri sana. Kwa sisi kama Watanzania tumepata faraja, na ndio maana sisi kama wawekezaji tunaotaka kusaidiana na serikali yetu ili kusukuma gurudumu la maendeleo, tayari sisi tulikuwa tumeshawekeza kule Bukombe na tayari tulikuwa tumeshaomba leseni kwa ajili ya uchimbaji wa madini katika hifadhi ya Kigosi Game Reserve, na kauli aliyotoa Mheshimiwa Rais ilituvutia sana sisi kama wawekezaji, na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia, na tayari tumeshakaa vikao na wizara. Wizara imetupokea vizuri. Kwa hiyo kilichobaki tu ni kwenda kufanya kazi ili kuleta manufaa kwa Watanzania wote.